فالدين يقوى إن تكاتفنا معا، نسعى لنشر العلم بين العالمين. شمر وهيا يا صديقي دائما، نمضي لإصلاح ونبقى مصلحين. فالوقت ماض إن تركناه سدى، من غير نفع خالد للمسلمين. هيا نقدم ما نسر به غدا، يوم القيامة والخلائق خائفين. حمدا إلهي ثم شكرا لا تفي، حمدا لأني أنهل العلم المتين. يا رب سهل للجنان مسيرتي، وارفع مكاني عاليا في الخالدين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Someni ADDURARUL BAHIYYA.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wayajibu alayhi, na yapasa juu yake, an ya'rifa, ajue, adillata alaqaidi, dalili ya vifungu, almadhkurati, vilivyotajwa, walau ijmalan, japokuwa ni kwa jumla, bi an yastadilla, surae atoe dalili, ala kulli sifatin, juu ya kila sifa, biwujudi almakhluqati, kwa kupatikana viumbe, ka khalqi al-ardi, kama kuumbwa ardhi, wasamawati, na mbingu. Wayajibu, na yapasa, alaihi, juu yake, an yaarifa, ajue, ma, kile ambacho, yajibu, chapasa, fi haqi rusuli, katika haki ya mitumi, alayhimu salatu wassalamu, juu yao rehma na amani, wama, na kile ambacho, yastahilu, cha wa muhali, wama, na kile ambacho, yajuzu, chafaa. Wa jumlatu dhalika, na jumla ya hilo, tis'un, ni sifa tisia. Wa jumlatu dhalika, na jumla ya hiyo, tis'un, ni tisa. Falwajibu, basi wajib, falwajibu, basi wajib, as-sidqu, ni ukweli, wal amanatu, na uaminifu, watablighu, na kufikilizisha, walfatanatu, na uwekevu, walmustahilu, na muhali, alkadhibu, ni urongo, walkhiyanatu, na khiana, wa kitmanu shay'in, na kuficha kitu, mimma, kutokana na kile ambacho, umiru, wameamrishwa, bitablighihi, kukifikilizisha, walbaladatu, na upite, waljaizu, na jaiz, fi haqihim, katika haki yao, ma, ni ile ambayo, huwa, hicho, min al-a'radhi al-bashariyati, ni miongoni mwa sifa za kibinadamu, allati, sifa ambazo, la tuaddi, hazipelekei, ila naqsin, kwa upungufu, fi maratibihim al-aliyati, katika daraja zao za juu, kalakli, kama kula, washurbi, na kunwa, waljimai, na kuundama, walmaradhi alkhafifi, na maradhi khafif. Fahum, basi wao, alayhimu salatu wassalam, juu yao rehma na amani, akmalu nnasi, ni wakamilifu zaidi ya watu, aqlan, kiakili, wa ilman, na kiilmu. Ba'athahumullahu, amewatumiliza wao Mwenyezi Mungu. Wa adhhara sidqahum, na akadhihirisha ukweli wao, bilmu'jizati dhahirati, kwa miujiza iliyoko wazi. Fabalaghu, wakafikilizisha, amrahu, amri yake, wa nahyahu, na katazo lake, wa wa'dahu, na ahadi yake, wa wa'idahu, na makemeo yake. Wayajibu alaihi, na yapasa juu yake, aidhan tena, an yaarifa, ajue, arrusul almadhkurina, mitume waliotajwa, fil Qur'ani, katika Qur'an, tafsilan, kwa kupambanua. Wa humul 25, na wao ni 25. Wa amma ghairuhum, na masiokuwa wao, fayajibu alaihim, yapasa juu yao, an yaarifahum, awajue wao, ijmalan, kwa njia ya jumla. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wayajibu alayhi, na yapasa juu yake, an yaarifa, ajue, adillata alaqaidi, dalili ya vifungu, almadhkurati, vilivyotajwa, walau ijmalan, japokuwa ni kwa jumla, bi an yastadilla, surai atoe dalili, Ala kulli sifatin, juu ya kila sifa, biwujudi lmakhluqati, kwa kupatikaniwa viumbe, ka khalqi lardhi, kama kuumbwa ardhi, wassamawati, na mbingu. Wayajibu alaihi, na yapasa juu yake, aidan tena, an yarifa, ajue, ma yajibu, kinachopasa, fi haqi rusuli, katika haki ya mitumi, alayhimu salatu wassalamu, juu yao rehma na amani, wa maana kile ambacho yastahilu cha muhali, wa maana kile ambacho yajuzu chafaa. Wa jumlatu dhalika, na jumla ya hilo, tis'un, ni sifa tisia. Falwajibu, basi wajib, asidqu, ni ukweli, walamanatu, na uaminifu, watablighu, na kubalighisha, walfatanatu, na uwekevu. Walmustahilu, na muhali, alkadhibu, ni urongo, walkhiyanatu, na khiana, kukhini, wa kitmanu shay'in, na kuficha kitu, mimma, kutokana na kile ambacho umiru, wameamrishwa, bitablighihi, kukifikilizisha, walbaladatu, na upite. Waljaizu, na jaiz, fi haqihim, katika haki yao, ma ni ile ambayo huwa hiyo, min al-a'radhi al-bashariyati, ni miongoni mwa sifa za kibinadamu, allati, sifa ambazo, la tuaddi, hazipelekei, ila naqsin, kwa upungufu, fi maratibihim al-aliyati, katika daraja zao za juu, kalakli, kama kula, washurbi, na kunwa, waljimai, na kuundama, walmaradhi alkhafifi, na maradhi khafif. Fahum, basi wao mitumi, alayhimu salatu wassalam, juu yao rehma na amani, akmalu nnasi, ni wakamilifu zaidi ya watu, aqlan, kiakili, wa ilman, na kiilmu. Ba'athahumullahu, amewatumiliza wao Mwenyezi Mungu, wa adhhara sidqahum, na akadhihirisha ukweli wao, bilmu'jizati, kwa miujiza, adh-dhahirati, yenye kushinda. Bilmu'jizati, kwa miujiza, adh-dhahirati, yenye kushinda. Fabalaghu, wakabalighisha, amrahu, amri yake Mwenyezi Mungu, wa nahyahu, na katazo lake, wa wa'dahu, na ahadi yake, wa wa'idahu, na makemeo yake. Wayajibu alayhi, na yapasa juu yake, aidan tena, an ya'rifa ar-rusula, awajue mitumi, almadhkurina, waliotajwa, fil Qur'ani, katika Qur'ani, tafsilan, kwa upambanufu, kwa kupambanua. Wa humul khamsatu wal ishrin, na wao ni 25. Wa amma ghairuhum, na amma wasiokuwa wao, fayajibu alayhi, yapasa juu yake, an ya'rifahum, awajue wao, ijmalan, kwa njia ya jumla. Someni.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Katika darasa leo katika kitabu chetu ADDURARUL BAHIYYA, kwanza atuambie wajibu alayhi an ya'rifa adillata al-aqaidi al-madhkurati walau ijmalan. Katika mambo ambayo ni wajib ni mtu ajue dalili ya zile aqaid zilizotangulia. Katika aqaid zilizotangulia juzi ni sifa za Mwenyezi Mungu. Juzi na jana tulikuwa tukizungumzia sifa za Mwenyezi Mungu ambazo ni 41. 20 ni wajiba, mustahila ni 20 pia, jaiz ni moja, si ndio? Basi ni dharura kama Muislamu, kama mu'min, hizi al-aqaid tulizozitaja jana ujue dalili zake. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana sifa ya qudra, uwe na dalili ya kuwa Mwenyezi Mungu ana sifa ya qudra. Mwenyezi Mungu ana sifa ya irada, uwe na dalili ya kuwa Mwenyezi Mungu ana sifa ya irada, japokuwa ni kwa ijmal, si lazima uwe na dalili tafsilan. Hata kama utazijua zile dalili kwa ijmal. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu ana qudra, qudra yake nini? Ni kwamba ameumba mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu ana irada, dalili ya kuwa Mwenyezi Mungu ana irada, ameumba mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko hai, dalili ya kwamba yuko hai nini? Ameumba mbingu na ardhi. Yani lau utazitolea zote dalili ukasema ni kwa sababu ameumba mbingu na ardhi, pia yatosha. Muhimu uje kwa ijmal. Lakini mkisoma Hayatul Islam, mkisoma kitabu gani chasomeshwa hapa Al-Faslu Sadis, si ndio? Kila sifa utaona dalili zake pale, kila sifa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana kudra, atakwambia wa daliluhu, dalili yake ni kadhaa. Tofahamiana? Kisha taandika, na lau Mwenyezi Mungu angelikuwa hana kudra kungelikuwa kadhaa. Hivyo yule ambaye kwamba anataka kuzijua hizi sifa za Mwenyezi Mungu na dalili zake, japokuwa ni kwa ufupi, asome Hayatul Islam, atakwenda kuziona. Wayajibu alayhi an ya'rifa, ajue ma yajibu fi haqqi rusuli alayhim salatu wassalam. Haya ndio masala mapya tunayoyasoma leo. Katika mambo ambayo ni dharura Muislamu mu'min ayajue ni kujua zile sifa za mitumi. Na mitumi wana sifa 9. Hawezi mtumi kuwa mtumi mpaka awe na sifa ngapi? 9. 4 ni wajiba, 4 ni jaiza, 1 ni mustahila. Kwa Mwenyezi Mungu ni sifa 41, 20 wajiba, 20 mustahila, 1 jaiza. Kwa mitumi ni ngapi? 9. 4 wajiba, 4 mustahila, 1 jaiza. Zile 4 ambazo kwamba ni wajiba amezieleza hapa, asema asidqu, lazima mitumi wawe ni wa kweli, na kinyume cha ukweli nini? Urongo. Haifai mitumi kuwa warongo. Sifa ya pili ambayo ni wajiba kwa mitumi ni al-amana, lazima mitumi wawe ni waaminifu. Tofahamiana, lazima mitumi wawe ni waaminifu. Kinyume chake kukhini. Hakuna mtume ambaye kwamba ni khain. Sifa ya tatu ya mitume lazima wawe na at-tabligh, wafikilizishe ujumbe waliopewa na Mwenyezi Mungu. Lazima mitume wafikilizishe. Kinyume chake ni kuficha kile ambacho wameamrishwa wakibalighishe. Sifa ya nne ya mitume lazima wawe na sifa ya alfatana, wawe ni wekevu, ni werevu, wana akili. Tofahamiana? Kinyume chake ha?
Upite. Sasa hizi tayari ni sifa nane. Alwajib, asidqu, kinyume chake ni alkadhib. Ya pili ni alamanatu, kinyume chake ni alkhiyana. Ya tatu ni atablighu, kinyume chake ni kitmanu shay'in mimma umiru bitablighihi. Sifa ya nne ni alfatana, kinyume chake ni albalada. Hizi ni sifa nane. Wajiba ni nne na jai na mustahila ni ngapi? Ni nne. Sasa hakuna anayekuja akawa ni mtumi ila lazima awe na sifa hizi dhahiri, na utumi ulikoma kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa wengine hawa Wakristo wanaopiga kelele kila siku uzaliwa Mkristo akajiita mtume tu, nabii nabii nabii, na warongo. Tufahamiana, hakuna warongo, hawana hata sifa moja ya kuwastahikisha wao wawe nani? Mitume. Lakini maajabu Wakristo huamini hapo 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 hapo, na uzuka wote huo na Wakristo huamini. Si mnazo habari za kule Shakahola, si ndio? Watu wanakwenda kufa eti wameambiwa mkifunga mtakwenda kumuona Yesu. Mkifunga mpaka mkifa. Mwenyezi Mungu atunusuru inshallah. Ni ipi sifa ambayo ni jaiz? Wal jaizu, na jaiz fi haqqihim, katika haki yao, ma ni ile ambayo huwa hiyo min al-a'radhi al-bashariyati, ni miongoni mwa sifa za kibinadamu, allati la tuaddi ila naqsin, hazipelekei upungufu fi maratibihim al-aliyati, katika daraja zao za juu. Sifa jaiz kwa mitumi ni ile sifa ambayo mitumi wakiwa nayo ni sifa ya kibinadamu, haimpunguzii mtumi daraja. Tarejelea, sifa ambayo ni jaiz ya mitumi ni katika zile sifa za kibinadamu ambazo mtumi akiwa nazo hazimpunguzii nini? Daraja. Kalakli, kama kula. Mtu akila hapungukiwi daraja kwamba jamaa angalia si mtumi tena ni kwa sababu yuwala. Washurbi, kunwa. Wale makoreshi katika mambo yaliyofanya wakapotea, walikuwa wakichukulia kama mtu akiwa ni mtumi lazima asile tena. Dhahir, mali hadha rasuli yaakulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Waljimai, kuundama. Sawa, mitume walikuwa wakioa wakizaa. Sasa kuna mtu ambaye alizaa bila kumwingilia mkewe? Naam. Kwa hivyo zile sifa za kuwafanya daraja zao zipungue ni sifa za kibinadamu. Walmaradhi alkhafifi, maradhi mepesi. Dhahiri, hizi zote ni katika sifa za kibinadamu. Asema fahum alayhim salatu wassalam akmalu nnasi, ni wakamilifu zaidi wa watu, aqlan, kiakili, wa ilman, na kiilmu. Ba'athahumullahu, Mwenyezi Mungu amewatumiliza, wa adhhara sidqahum, ameudhihirisha ukweli wao, bilmu'jizati dhahirati, kwa miujiza yenye kushinda. Katika kanuni ya mtumi kuwa mtumi, Mwenyezi Mungu humpa mtumi muujiza. Ule muujiza kazi yake kubwa nini? Kazi yake ya kubwa ya muujiza, wanasema katika tauhidi, uko katika nafasi ya neno la Mwenyezi Mungu, sadaqa abdi fima balagha anni. Yani mtume akileta muujiza ni sawa na kwamba Mwenyezi Mungu asema huyu jamaa ni mkweli katika yale ambayo kwamba amenifikilizishia, kwa sababu miujiza hawapewi isipokuwa mitume alayhi salatu wassalam. Dhahiri, muujiza nini? Muujiza ni amrun khariqun lilada. Muujiza ni jambo ambalo kwamba limepasua ada, ni jambo ambalo si la kawaida, ni jambo ambalo kwamba ndani yake huwa kuna tahaddi, na nyinyi kama mwaweza fanyeni. Huo ndio nini? Ndio muujiza. Wayajibu alayhi, yapasa juu yake aidan tena, an ya'rifa ar-rusul al-madhkurina fi al-Qur'ani tafsilan, Katika mambo ambayo yatakikana kwa mtu ambaye ni Muislamu, ni mu'min, ni awajue mitumi waliotajwa kwenye Qur'ani tafsiri. Mitumi ni wengi. Mitumi ni wengi na mitumi wako sampuli mbili. Kuna mitumi walipotumilizwa walipewa sheria zao za kuwaongoza watu. Mtafahamiana, kuna mitume walipotumilizwa Mwenyezi Mungu aliwapa sheria wao kama wao wawaongoze watu. Mitume hawa hisabu yao ni 313. Hawa 313 Mwenyezi Mungu amewapa nini? Sheria. Baadhi yao Mwenyezi Mungu amewateremshia vitabu kina Mtume Muhammad na wengineo. Kuna mitume ambao Mwenyezi Mungu hakuwapa sheria mpya. Wale wa kwanza 313 wamepewa sheria mpya kabisa, hawakufuata sheria zilizopita. Lakini kuna wengine walipotumilizwa hawakupewa sheria mpya. Kwa mfano, mtume watumilizwa aambiwa sheria yako wewe utafuata sheria ya mtume aliyokuwa kabla yako ambaye ni fulani. Kwa hivyo yeye ametumilizwa kweli, lakini hana sheria mpya. Sheria yake ni ile ya mtume aliyemtangulia. Mitume sampuli hii ni 124,000. Mko hapa nyinyi? Naeleza vile ninavyozungumza. Nimesema mitume waliopewa sheria mpya wao kama wao ni ngapi? 313. Mitume ambao walitumilizwa lakini hawakupewa sheria mpya, waliamrishwa watumie sheria za mitume waliotangulia. Na kila mtume huambiwa kabla yako ilikuwa ni Musa kwa mfano, kabla yako ilikuwa ni fulani, kabla yako sheria yako ni ufuate sheria ya mtume aliyokuwa kabla yako. Tumesema hawa ni wangapi? 124,000. Sasa ukisikia mtume aitwa nabii, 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 ujue ni yule mtume ambaye hakupewa sheria mpya, alipewa sheria. Ukisikia mtume aitwa rasul, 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 ujue ni mtume ambaye amepewa sheria mpya. Ina maana wale 124,000 waitwa nani? Al-anbiya. Wale ambao ni 313 waitwa nini? Ar-rusul. Hapo mlango wa kazi. Sasa basi hapa kuna istilahi. Mtume yoyote utakayesikia yuwaitwa rasul, ujue vile vile pia ni nabii. Lakini mtume yoyote utakayesikia yuwaitwa nabii, ujue si lazima awe nani? Rasul. Fakullu nabiyyin rasulun wa laysa kullu rasulin nabiyya. Kila ukisikia mtume aitwa rasul, Mtume Muhammad Rasulullah, ujue kabisa huyu Rasulullah pia vile vile nani? Ni nabii. Nabii Sayyidina Musa Rasulullah, basi ujue huyu Musa vile vile ni nabii. Isa Rasulullah, ujue vile vile nani? Ni nabii. Lakini ukisikia Nabii Adam kwa mfano, ukisikia Nabii Suleiman, ujue huyu ni nabii, sio nani? Si rasul. Kwa mfano Nabii Suleiman ni mtume, lakini sheria yake ni sheria ya babake. Kwa Nabii Adam kuna ikhtilafu kwa ulama. Kwa Nabii Adam kuna ikhtilafu kwa wanazuoni kwamba Nabii Adam hal kana nabiyan rasula au hal kana nabiyan fakat, kuna ikhtilafu kubwa. Lakini wako mitumi ambao ndio wengi walitumilizwa na hawakupewa sheria, sheria zao ni zile zilizotangulia. Sasa mtu kuwa Muislamu na mtu kuwa mu'min, atakikaniwa hawa mitumi waliotajwa kwenye hawa mitumi awajue. Na mitumi wote niliowaambia 313 rusul, 124,000 anbiya, Waliotajwa kwenye Qur'ani ni 25 tu, hata 100 hawafiki. Nani yojua? Ambazo akanitaja wote 25 nani? Muhammad yuko tayari kuwataja, Abdul Latif yuko tayari kuwataja. Wewe nani jina lako? Wako yuko tayari kuwataja. Nani mwingine ambaye akawataja mitume 25? Abbas yuko tayari kuwataja. Nani mwingine? Rashid yuko tayari kuwataja. Mwingine ambaye akataja mitume 25 nani? Saif aweza akawataja. Wasema akawataja nusu. Sasa nusu nyingine amwachia nani? Saif. Hiyo nusu nyingine amwachia nani? Alafu 25 haigawanyiki nusu bana. Imo utaje 13, tuje 12, si ndio hivyo? Ala kulli hal, hawa mitume wametajwa kwenye Qur'ani. Katika Suratul An'am peke yake kumetajwa mitume 18 kwa kufuatana. Mitume wangapi? 18. Kisha mitume na kwenye Qur'ani hakuna aya iliyowataja mitume wingi zaidi ya, yani imetaja mitume wingi kwa pamoja zaidi ya Suratul An'am, kuanzia aya 82. Anza ile aya Mwenyezi Mungu asema, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Kisha watilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Uanze wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qablu wa min dhurriyyatihi Dauda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi almuhsinin. Aya imekwisha. Aya inayofuatilia wa Zakaria wa Yahya wa Isa wa Ilyasa kullu min as-salihin. Aya imekoma hapo. Mbele aya wa Ismaila wa Liyasaa wa Yunusa wa Lutan wa kullan faddalna ala al-al. Takriban ukihesabu wote ni mitume 18 waliotajwa hao mitume. Ametajwa Nabii Ibrahim, Nabii Ishaqa, Nabii Yaqubu, Nabii Nuhu, Nabii Daudi, Nabii Suleiman, Nabii Ayubu, Nabii Yusuf, Nabii Musa, Nabii Harun, Nabii Zakaria, Nabii Yahya, Nabii Isa na Nabii Ilyas, ambapo wengine humuita Ilyasa, na Nabii Ismail. Nabii Ilyas na Alyasa an tofauti, na Ilyasa na Ilyas ni tofauti. Ilyasa na Yunus na Lut. Takriban mitume wangapi? 18 wametajwa. Kisha mitume wengine waliobakia ambao hawakutajwa wametajwa katika aya tofauti tofauti. Kwa mfano mitume waliotajwa ambao hawako katika hizi aya, Nabii Adam, Nabii Hud, Nabii Saleh, Nabii Shuaib, Nabii Idris na Dhulkifli na Mtume Muhammad. Ala kulli hal, mitume wote ni mitume wangapi? 25. Basi yatakikana mtu awajue hawa mitume 25, awajue kwa uchache, japokuwa ni kwa ijmal, awajue majina yao. Na njia mzuri ya kuwajua ni uhifadhi, imma uhifadhi Qur'ani, hata ukihifadhi ile aqidatul awami tuisomesha hapa, hum Adamun Idrisun Nuhun Hudu ma Salihan Ibrahim kullun muttaba, si ndio? Sisomeshwa hapa? Basi zihifadhi zile ili uwapate mitume wote 25. Mwenyezi Mungu inshallah tubarikie, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.